Kumbe wewe ni potezi? Anayekupoteza ni nani?
Ila wewe ni kifaa kipya kabisa kwenye macho yangu, kuanzia uzuri mpaka kila kitu.
Mfalme anajitafutia matatizo. Kwanza huyu dada ana hata kivuli, inaonekana sio mtu wa kawaida. Nimekuita hapa nikupe kazi. Nataka utuletee mtu mmoja, na tumekutumia wewe ambaye hauna nguvu hata moja. Ni kwa nini lakini? Nimekukosea nini mpaka unzaishe kitu cha ajabu?
Narudia tena, wewe mwanamke, sikuzalishi kitu cha ajabu. Huyo ni mtoto wangu. Sitaki uniingilie kwa mambo yoyote. Wewe ni mtabiri kama mtabiri tu, ni mfanyakazi kama mfanyakazi humu ndani. Sitaki mjadala, huyo mwanamke nitamuoa.
He, we Yombo, kumbe unakaa pazuri hivi? He, ni pazuri sana aise Yombo, we tajiri.
Mfalme, usiongee na wanadamu, acha aondoke.
We, na hata kama wasiwasi ndo akili, ndo ukae hivyo kila saa kuwazawaza mambo wabaya wabaya.
Mfalme, huo ni mtego.
Wapanya wanyoka, kama ni mtego acha niluke nao. Mlembe, habari za utokako? Mbona unazungulusha shepu mchana wote una ile jua kali likiyeyuka? Ehe, una shida gani? Nakusikiliza.
Aha, nilikuwa naulizia kwa mzee wangu, nimeelekezwa na kama eneo haya.
Wago. Umekosea nyumba, mzee wako akai hapa, lakini tunaweza tukalazimisha mzee wako akaa hapa hapa.
We kibindi cheupe, mbona mimi sielewi? Ni kwa nini unasema Yombo yupo kwenye mtego?
Mfalme huwa ni mbishi sana, ni mbishi, haelewagi chochote. Huyo katumwa, watu wabaya wamemtuma huyo kama mtego, wamemtuma ili aweze kumpata mfalme.
Hebu subiri kwanza we kibinti cha kung'aa. Unajua na swali hivi, uliwezaje kuwa jini?
Wewe uliwezaje kuwa binadamu?
Hapo hapo labda tumuulize Mungu.
Na mimi ndo mpaka umuulize Mungu.
Umemjuaje Yombo?
Ni mfalme wangu,
Ni tangu lini Yombo akawa mfalme? Nyie mnanichezea mchezo. Yombo kaniambia yote, lakini simwamini hata kidogo.
Una mahusiano gani na huyo mzee wako?
mwanae rafiki yangu.
Kumbe mimi nilijua hata nilimchepuko lako, kumbe rafiki yako ndo mwanae. Sasa twende na ukweli. Wakati nimefungua mlango mpaka mwisho nikasikia harufu kama ya malaika. Ukuniona tu kwa kwani nilijifanya kama sijaona kama ni malaika. Nikauliza huyu ni nani? Nikaangalia mbele, sikujua kama ni wewe. Maana wakati nafungua mlango ulikuwa na mababa. Wangu mwingine huu.
Jamani, mimi naona aibu.
Utaonaje aibu wewe upo na Yombo za tajiri?
Kama hujui, mimi nipo tofauti, nipo kinyume na mfalme. Ulihisi itakuwa ngumu yote ukujua. Mimi nimekujua mapema sana na nipo tayari kupigana na kwenye kasri hii mpaka hii kasri isimame vizuri. Sitaruhusu ufanye unachokiwaza. Wewe sio binadamu wa kawaida, wewe ni shetani. Oh, wow. Sikujua kama naweza kukutana na mzee kama wewe akanibishia na kunipandisha sauti bila kujua mimi ni nani. Oh, sawa. Naona umenijua mimi ni nani, utanipeleka wapi? Utapeleka taarifa wapi? Mfalme atakuamini? Nishamweka kiganjani kwangu. Ni mimi tu kunikubalia muda wowote. Kila kitu kitakuwa chini ya himaya yangu. Nasema hivi, nitapambana na wewe mpaka mwisho. Najua huna kivuli, na hili nitalifichua mbele ya mfalme na kila mtu atakujua. Aha, wataka vita eh? Okay, sawa. Ila kuwa makini usije ukajutia maamuzi yako. Hapa lazima uondoke, mchezo utaucheza mwenyewe.
Naona mnafanya jitihada sana. Mnadhani huyo dada mliyemtuma atafanikiwa kumpata Yombo na Mardesh? Mnafanya vitu bila kufikiria. Mwadhani Mardesh atashindwa kumgundua huyo dada mlompeleka na nguvu alizonazo? Labda niwaambie, dawa ya Mardesh ipo njiani. Bado siku mbili tu.
Ah, hapo mkuu sijakuelewa. Ina maana mpango mwingine? Maana kumfuata Mardesh kinguvu nguvu kawaida hivi hatumuwezi kwa sababu amelisi kila kitu chako.
Na kuna mtu pia karithi kila kitu changu. Muda si mrefu yeye ndo atakayewafuata Mardesh na Yombo.
Mfalme hatakiwi kuingia ndani au kuondoka na huyo dada.
Sasa hapo tunafanyaje? Ila nakusaidia na wewe pia unisaidie. Nataka kuwa mkuu wa wachawi.
Hebu kwanza tumsaidie mfalme huyu kama hana akili.
Kwa hiyo tuondoke.
Kama inawezekana tutoke twende sehemu tukapate moja moto moja baridi, kwa sababu mimi kukaa mazingira ya nyumbani nyumbani hivi waga sifagilii. Tutoke tu tukapate chochote.
Oi, mama, Yombo, nakufa. Pressure inashuka Yombo. Ai, mama.
Huku ndani tena jamani, kuna nini? Wameanza tena kupigana. Hebu subiri mlembo nije.
Mama we, yarabi, ui, ui jamani, pressure Yombo, mimi pressure imeanza kuniua jamani. Pressure. Inauma sana, nakufa bado na nguvu zangu.
Wewe naye vipi, mbona ghafla? Wewe tangu lini ukawa na pressure?
Hey Yombo, pressure imeanza ghafla. Sasa unaye kichawi cheupe sikamalize kazi.
Yaani mlivyokuwa mazamwamwa kenge mbwa kabisa nyie. Mmesubiri niopoe ndio muugue pressure. We pressure imekuanza lini au njaa?
Najua umekuja kufanya nini. Sasa nakutuma kawaambie waliokutuma kwamba Mardesh kasema hana muda na nyie, ila nyie mnavyozidi kupoteza huo muda nitaonesha makucha yangu. Sawa, sasa mimi naondoka. Haya, potea. Mimi kwa muda mfupi ni 30,000, ila kwa siku nzima mpaka asubuhi ni 50,000.
Ebu nieleweshe, huo muda mfupi ndo uko vipi? Huo muda mrefu ndo uko vipi?
Yani nikisema muda mfupi, yani short time, ni tunaingia ndani sky sana, yani kidogo tu tukimaliza raundi moja ndo kazi inakuwa imeisha. Nikisema yani hivyo kwamba ni yani muda mrefu, namaanisha kwamba ni tunashinda mpaka asubuhi.
Yani kumbe unauza kwa raundi. Ujue Tanzania na washangaa. Nilienda nje sehemu moja inaitwa Can Street. Pale kuna watu wafanya biashara kama wewe, ila wao wanauza kwa dola. Ukiongea naye tu ni dola 100. Ukienda naye mpaka kulala kwa saa moja ni almost kama dola 10,000. Yani ni sawa sawa na milioni 20 za Kitanzania. Na uchafu hapo katikati. Yani sijisifii, ila nilichukua 7, wa 8 alinifanyia tu massage ya vidole vya miguu nikampa milioni 10. Kwa hiyo nilitumia zaidi ya milioni 100 kwa siku. Sasa nashangaa wewe 30,000 pesa ya mswaki wa mtoto wangu ambaye yuko Uturuki. Yani na sio kwamba yani hiyo mswaki ndo hela ya 30,000, hapana. 30,000 ule mswaki ni dola 80, yani ni kama laki na 50,000 hivi ya Tanzania, ndo mswaki wa mwanangu.
Jamani, ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu sana jamani, pata mwanaume jamani, asante Mungu.
Hapana, usijisifie, tatizo umeanzia chini sana, kwa hiyo bei inaonekana ushajibebea magonjwa ya milipuko. Yani nitumie 30,000 kununua ugonjwa kwenda kutibika Marekani, wewe ushakuwa kiporo. Mimi silagi viporo, situmii viporo, wewe usharara. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.